Kwanza niseme ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama, lakini la pili niseme kwamba ni furaha na ni mafanikio ya Tanzania na sio ya mtu mmoja mmoja. Sisi technical staff pamoja na wachezaji tulikuwa tunawakilisha Tanzania kutafuta nafasi ya Tanzania kucheza kombe la dunia na nafasi imepatikana. Ni historia ndefu tutaka kuzungumza tumefikaje hapa tulipofika, lakini yote kwa yote ni kwamba tulijiandaa kwa muda mrefu, tulijipanga kwa muda mrefu. Mipango ya muda mrefu matokeo yake ndio haya yamejitokeza, kwa maana ya kwamba tumeweza kuanza kupata mafanikio ambayo tunayataraji huko mbele. Bado hayajakuwa mafanikio halisi kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars inashiriki mashindano makubwa ya kombe la dunia. Kwa hiyo kuanza na categories ndogo, maana under 17 tuje kwenye under 20, tuna matumaini makubwa kabisa kwamba baada ya miaka michache inayokuja tutafanikiwa kuipeleka Twiga Stars kwenye World Cup. Kwanza kwenye mpira miguu, maisha yetu sisi coaches ni maisha ya changamoto. Unaenda kiwanjani unapata changamoto, unakuja kuzitatua. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa ambazo zimetufanya sisi tufeli isipokuwa ni maboresho kila wakati. Mpira miguu ni mchezo wenye gharama kubwa, wenye mambo mengi sana. Kwa hiyo kila wakati hayatimii. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali imejitahidi kwa nafasi yake, TFF nafasi yake, lakini labda ningesema wadau na wenyewe nao waongeze nguvu ili tuendelee kupunguza changamoto ambazo zipo na tufikie malengo.
Kwanza ni furaha kwetu na kwa Watanzania wote, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza timu yetu ya taifa ndio inashiriki kwenda World Cup, na ilikuwa ni ndoto ya Watanzania wengi. Sio ndoto ya Watanzania wengi tu, bali ni wachezaji kiujumla, TFF na kila mtu alikuwa akiwaza hilo jambo. Kwa hiyo ni furaha na sisi tunajisikia fahari kwa sababu tumeweza kuwa kivutio na tumewakilisha nchi yetu vyema. Kwa kambini sisi hatujapata changamoto yoyote kwa maana ya malazi nini, hapana, hatujapata changamoto yoyote hiyo. Sisi tunaomba serikali iendelee kutusapoti kwa sababu sisi wanawake ni kama wanaume, tofauti zetu ni jinsia tu, na sote tunapambana kuliwakilisha taifa letu vyema. Kwa hiyo tunaomba serikali izidi kutusapoti na isituache, izidi kutupatia mkono, kwa sababu kadri inavyozidi kutushika mkono na sisi tunazidi kuwa na moyo wa kujitoa kwa ajili ya taifa letu.